Bwana Yesu asifiwe. Luka 8:24. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona hata katika Agano Jipya hawa wanafunzi wa Yesu tena shara katika roho walimtambua Yesu kwamba ni Bwana mkubwa, ni Adonai. Haleluya. Adonai manake ni mkuu wa boma ama ni mkuu wa ukoo au ni mkuu wa nchi. Unajua, kwa mfano Tanzania, rais akizungumza hakuna mtu mwingine anaruhusiwa kutoa amri, si ndio? Katika taifa. Amen. Kwa hiyo kuna mabwana lakini wadogo wadogo, lakini kuna Bwana wa mabwana, si ndio? Na ukisoma katika Wafilipi, Biblia inasema Yesu alipokuwa mwanadamu alifanya utiifu mbele za baba yake, si ndio? Alifanya utiifu, na akiisha kufanya utiifu ikabidi akirimiwe jina lipitalo majina yote, ili kwa jina hilo viumbe vyote visalimu amri. Haleluya. Haleluya. Unajua Mungu alipenda kujitofautisha na miungu mingine. Na unajua kadri dunia inavyokwenda kuna mazingira ambayo Mungu anatafuta kujitofautisha na kawaida za kibinadamu na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anazaliwa, dini zilikuwepo na miungu ilikuwepo. Amen. Na miungu ilikuwepo. Sasa ili wanadamu wapate namna ya kufika kwa Mungu halisi, inabidi watu waombe tofauti na watu wengine wanavyoomba miungu mingine. Haleluya. Haleluya. Sasa imagine unakaa hapo unaomba Baba katika jina la Yesu Kristo. No, unaomba Baba, ninakuja kwa jina lako Mungu. Mungu nisaidie. Sasa Mungu akiangalia ni kweli yeye ni Mungu, lakini kuna viumbe vingine vinajiita Mungu. Kuna viumbe vingine hata havitikisiki vimeitwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa na makusudi tu kamili ya kutafuta njia sahihi ya wanadamu wapitie ili waweze kumfikia. Amen. Ndio maana akaweka tuombe katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Ndilo jina alilokirimiwa lipitalo majina yote, ambalo ukilitaja kiuhalisia umetaja jina la Mungu mwenyewe. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Umelitaja jina la Mungu mwenyewe. Hata kama wengine watamwita mtume, sawa, hakuna shida. Yesu alipovaa mwili akafika duniani, alikuja kama mtume, alikuja kama nabii, lakini nabii aliyekuja alikuwa Yesu mwili. Amen. Mwili ambao ndani yake kulikuwa na Mungu. Hapo shetani hapendi, japokuwa shetani anaelewa ukweli na anataka kuwapotosha watu wasiukubali huu ukweli, lakini huu ni ukweli ambao unapaswa kukubalika kwamba Yesu alikuja akiwa amekuja kumdhihirisha Mungu. Kwa hiyo kinachowasumbua watu ni ile sura ya kibinadamu ambayo Mungu alikuwa ndani. Amen. Sasa ngoja niwape tu niwape maisha, nitumie lugha gani?
Niwape mfano halisi. Niwape mfano halisi. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura yake ya kwanza na mstari ule wa 12, anasema bali wote waliompokea amewafanya kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake Yesu. Sasa huyu Yesu anasema hivi, ninyi mkiwa ndani yangu na mimi ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Sasa sikia, katika kitabu cha Wakorintho maandiko yanasema sisi ni hekalu la Mungu na Mungu anaishi ndani yetu. Kwa hiyo ukiokoka, automatically Mungu anaishi ndani yako. Kwa hiyo watu wakikutazama, amen, wakikutazama, sisi Wakristo tuliokoka, watu wakikutazama tunaitwa sisi ni watoto wa Mungu. Kwa nini? Mungu anakaa ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alipokuja, ndani yake kulikuwa na Mungu. Ule mwili uliofanyika mwili, ndani yake kulikuwa na Mungu. Na bahati nzuri Yesu anasema nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Kwa hiyo sisi tunapotembea tunaye Bwana mkubwa. Tukiwa madarasani tunaye Bwana mkubwa. Haleluya. Na huyu Bwana mkubwa ndiye Mungu. Oh, tujipigie makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Huyu Bwana mkubwa ndiye Mungu. Kwa hiyo unapotembea na mtu mwenye mamlaka, mwenye nguvu, unampendaga sana Moses ni mtu ambaye amejengeka na ana roho ya ujasiri fulani. Yaani kwa habari ya Mungu, yani alishapata neema ya ujasiri fulani. Hata kama anapita kwenye nini? Kwenye matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kusudi la Mungu kumleta Yesu kama Bwana mkubwa, ni ili tupate ujasiri mbele ya pito lolote linalotufuatilia. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, ndani yangu kuna Adonai.
Ndani yangu
Na Adonai ndiye Bwana.
na Adonai ndiye,
Alafu Bwana ndiye Mungu.
alafu Bwana
Alafu Mungu ndiye Yesu mwenyewe ambaye ninatembea naye kila siku.
Mungu ndiye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Luka sura ya 9 mstari wa 33. Luka sura yake ya 9 mstari wa 33. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hali hajui asemalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ameenda kuomba mlimani, amewachukua wanafunzi wake, akawachukua watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Maana hao ndio walikuwa wanafunzi wa karibu zaidi miongoni mwa wale thenashara 12. Akajitenga nao, akaenda kuomba. Uwepo wa Mungu ukashuka, utukufu wa Bwana ukafurika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Petro yule yule ambaye ndani yake ana roho ya ufunuo. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa. Maana yake kwenye Biblia ya Kiebrania ili neno Bwana mkubwa utakuta Adonai. Haleluya.
Amen.
Adonai ni Bwana na Bwana ndiye Mungu. Kwa hiyo ulimwengu utaishia kukataa sio Yesu sio Mungu, lakini at the last kila mtu atakuja kurealize kwamba walichokuwa wanakikataa tu kwa upumbavu. Ukweli wanaoukataa wanaukataa kwa upumbavu. Bwana tusaidie sana. Na watu wengi wanakataa uungu wa Kristo na mamlaka ya Kristo ya kiungu kwa sababu wameamini. Wengine wameamini ni miti, wengine wameamini binadamu wenzao, wengine wameamini hadi watu waliokufa. Bwana msaidie sana. Bwana msaidie. Watu wameamini hadi watu waliokufa. Lakini Mungu ashukuriwe kwamba sisi Mungu wetu, amen, sisi Mungu wetu alipita katika mwili, mwili aliyokuwa ndani yake ukafa, lakini yeye kama nafsi hai hakufa, alienda kuzimu kwenda kuokoa maisha ya wanadamu, kisha akarudia ule ule mwili uliokufa akaingia ndani yake ukawa hai. Sasa hapo, hiyo ndio tofauti ya miungu mingine. Miungu mingine ikifa imeenda. Mtu yeyote ambaye amejiita Mungu, watu wamemuita Mungu, akishakufa harudi tena, lakini kwa kwetu atakuwa hai milele na milele.
Amen.
Haleluya, haleluya. Atakuwa hai milele na milele, maana yeye ndiye amepewa uzima. Yohana katika kitabu chake Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kuanzia mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vitu vyote vilifanyika katika yeye, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo mlimokuwa uzima, na ule uzima ni nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tuliompokea Kristo, ndani yetu tuna nuru. Ndani yetu tuna Kristo ambaye ndiye nuru na ndiye uzima. Ndio maana hata tujapokufa tutakuwa hai tena. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tujapokufa bado baadaye tutakuwa hai. Kuna wakati wa kufa mwili, lakini roho zetu zinaendelea kusurvive katika uzima wa milele wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo ni siku ya maombi na ni siku ambayo tunapaswa tuombe kupitia jina hili kuu la Bwana mkubwa. Bwana mkubwa ni Yesu. Amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Hakuna jina linalotenda kazi kama jina hili la huyu aliyezaliwa kibinadamu akakuwa, haleluya, lakini akazaliwa bila kawaida ya kibinadamu, akazaliwa kwa miujiza, akaishi. Na bahati nzuri, amen, hata vitabu vya dini zingine vinamwita kwamba yeye ni neno la Mungu, vinamwita kwamba yeye ni roho. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hey, vitabu vingine vya dini zingine ambazo hata sio Kristo vinasema Yesu ni roho wa Mungu, Yesu ni neno la Mungu. Amen. Sasa wanakataaje kwamba Yesu sio Mungu? Ni roho. Ndani ya mwili iliwekwa roho ya Mungu. Sasa wao wanachanganyikiwa, wanasema kwa hiyo kama Mungu alikuwa ndani ya mwili Yesu, wakati Yesu yuko duniani, nani aliyekuwa anatawala mbingu na nchi? Hey, jamani. Unajua kuna maswali mengine hata mtoto wa kindergarten hawezi kuuliza. Amen. Biblia inatuambia basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu ambayo hatukuwahi kuomba wala akili zetu hazikuwahi kuwaza. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Sasa wanapaswa kujua kwamba sifa ya Mungu kubwa, Mungu ni omnipresent. Mungu ni omnipresent. Omnipresence maana yake ni ule uwezo wa kuwepo kila mahali kwa wakati mmoja.
Ni Mungu pekee mwenye uwezo huo. Haleluya. Si tunasema Mungu anaishi ndani yetu, ndani yetu. Kwa saa hii Mungu yuko ndani yangu. Na saa hiyo hiyo Mungu yuko ndani yako wewe. Saa hiyo hiyo Mungu yuko ndani ya wewe ulioko nyuma. Saa hiyo hiyo Mungu yuko ndani ya mtu aliyeokoka yuko Marekani. Saa hii hii Mungu yuko ndani ya mtu ambaye yuko Ufaransa, yuko ndani. Sasa unauliza maswali gani ya namna hiyo? Maswali yasiyokuwa na mashiko. Wakati Mungu yuko ndani ya Yesu. Sasa napenda wajue, wakati Mungu yuko ndani ya mwili Yesu, wakati huo huo alikuwa ndani ya miili ya kina Petro. Maana Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na unapofanyika mtoto wa Mungu, on the spot Mungu anaingia ndani yako. Tujipigie makofi na vigelegele. Sasa hii ni elimu ambayo shetani anaifunika ili watu wasipate kuikubali na kuiamini. Na sisi tunasema mpaka dunia itaisha. Amen. Mbingu na nchi zitapita, Yesu atabaki kuwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Na wale waliokoka wakaliamini jina la Kristo wataendelea kuwa watoto wa Mungu milele na milele. Lakini wale wasioliamini, waliolikataa, wataendelea kuishi milele, lakini katika mateso ya jehanamu, pamoja na miungu yao, pamoja na shetani, pamoja na miti walioiabudu, pamoja na masanamu walioyaamini, wataishi nayo kwenye moto wa milele usiozimika katika mateso. Lakini wale tulioamini jina la Kristo kama Mungu wetu, tutakuwa hai milele na milele. Sema amen. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama tuombe, simama tuombe. Usinani kwa sababu tuombe pamoja na Bwana.
Ninaomba
Wapake mafuta upya.
uwapake mafuta upya, mimina damu ya Yesu ndani ya maisha yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mimina damu ya Yesu ndani ya maisha yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni mwaminifu.
Asante Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni mwaminifu, umejaa neema, umejaa rehema, umejaa uweza.
Umejaa neema, umejaa rehema, umejaa uweza. Tazama e Bwana, tazama e Bwana, tazama e Bwana, katika mwaka huu, katika mwaka huu umesema nasi ya kwamba mwaka huu unaenda kutenda, unaenda kutenda mambo yaliyo ya ajabu, yaliyo ya kipekee, na tumedhamiria Bwana kukuandama wewe Mungu wetu.
Tazama e Bwana, tazama e Bwana, tazama e Bwana, katika mwaka huu, katika mwaka huu umesema nasi ya kwamba mwaka huu unaenda kutenda, unaenda kutenda mambo yaliyo ya ajabu, yaliyo ya kipekee, na tumedhamiria Bwana kukuandama wewe Mungu wetu.
Tazama mahitaji haya ambayo watoto wako wa kanisa hili
Tazama mahitaji haya ambao watoto wako wa kanisa hili
wameandika ili uweze kuwasaidia katika jina la Yesu.
wameandika ili uweze kuwasaidia katika jina la Yesu.
Bariki maombi haya, kila mmoja kwa hitaji lake la kwanza, ukalitazame, ukapate kulijibu katika jina la Yesu.
Bariki maombi haya, kila mmoja kwa hitaji lake la kwanza ukalitazame, ukapate kulijibu katika jina la Yesu.
Hitaji la pili ukapate majawabu,
Hitaji la pili ukapate majawabu,
ukaniletee majawabu
ukaniletee majawabu katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Hitaji la tatu, hebu liangalie Bwana, ukalete majawabu juu yake.
Hitaji la tatu, hebu liangalie Bwana, ukalete majawabu juu yake.
Hitaji la nne, hitaji la tano na hitaji la sita katika jina la Yesu.
Hitaji la nne, hitaji la tano na hitaji la sita katika jina la Yesu.
Wengine Bwana, wengine Bwana wanahitaji kuishi maisha yaliyo matakatifu, wakuandame wewe, wakafanane na wewe katika jina la Yesu.
Wengine Bwana wanahitaji kuishi maisha yaliyo matakatifu, wakuandame wewe, wakufanane na wewe katika jina la Yesu.
Wengine Bwana wana mahitaji juu ya uchumi katika jina la Yesu.
Wengine Bwana wana mahitaji juu ya uchumi katika jina la Yesu.
Ajili ya uchumi, ajili ya
Ajili ya uchumi,
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Wengine wameomba
Wengine wameomba
habari ya ndoa zao.
habari ya ndoa zao.
Bwana,
Ee Bwana,
ponya ndoa zetu,
ponya ndoa zetu,
ponya ndoa zetu,
ponya ndoa zetu, ponya ndoa za watakatifu
ponya ndoa za watakatifu katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Ninakemea, ninakemea mafarakano katika ndoa, ninakataa mafarakano katika familia.
Ninakemea, ninakemea mafarakano katika ndoa, ninakataa mafarakano katika familia.
Ee Bwana, wainue watoto wetu, wainue vizazi vyetu, ukaponye vizazi vyetu.
Ee Bwana, wainue watoto wetu, wainue vizazi vyetu, ukaponye vizazi vyetu.
Tunakataa roho ya udanganyifu,
Tunakataa roho ya udanganyifu,
roho ya uharibifu, tunakataa juu ya ndoa zetu, juu ya familia zetu, katika jina la Yesu.
uharibifu, tunakataa juu ya ndoa zetu, juu ya familia zetu, katika jina la Yesu.
Ee Bwana, achilia mafuta, achilia mafuta, achilia mafuta juu ya mahitaji haya.
Ee Bwana, achilia mafuta, achilia mafuta, achilia mafuta mahitaji haya.
Kuomba Bwana,
Tumekuomba Bwana,
nusu ya mwaka huu ukalete majawabu juu ya mahitaji haya.
nusu ya mwaka huu ukalete majawabu juu ya mahitaji haya.
Achilia moto, achilia moto, achilia moto juu ya mahitaji haya kwa jina la Yesu.
Achilia moto, achilia moto, achilia moto juu ya mahitaji haya Kwa jina la Yesu.
Wengine Bwana, wameweka mahitaji ya kuhitaji wenzi wao wa maisha.
Wengine Bwana wameweka mahitaji ya kuhitaji wenzi wao wa maisha.
Ee Bwana, ukapate kuwajibu,
Ee Bwana, ukapate kuwajibu, ukapate kuwasikia, ukawape wenzi wao watokanao na uwepo wa Bwana, watokanao na utukufu wa Bwana, katika jina la Yesu.
ukapate kuwasikia, ukawape wenzi wao watokanao uwepo wa Bwana, watokanao na utukufu wa Bwana, katika jina la Yesu. Wale ambao tayari wameshapata, wameshaona, ukawasaidie katika maandalizi yote ya kufikia hatima yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wale ambao tayari wameshapata, wameshaona, ukawasaidie maandalizi yote kufikia hatima yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wengine Bwana, wengine Bwana ni wanafunzi, wameomba, uwajalie katika masomo yao, nasi Bwana tunaungana nao wanapokuwa mashuleni, wanapokuwa vyuoni, usiwafanye mikia, bali wawe vichwa, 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 katika jina la Yesu, jina la Yesu.
Wengine Bwana, wengine Bwana ni wanafunzi wanaomba, wajalie masomo yao, nasi Bwana tunaungana nao wanapokuwa mashuleni, wanapokuwa vyuoni, usiwafanye mikia, bali wawe vichwa, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho zote zinazowanyemelea tunazikemea kwa jina la Yesu.
Roho zote zinazowanyemelea tunazikemea kwa jina la Yesu.
Tunaungana e Bwana na mtazamaji wetu katika media, tunaomba kwa nguvu yako matatizo yake yakaharibiwe.
Tunaungana e Bwana mtazamaji wetu katika media, tunaomba nguvu yako, matatizo yake yakaharibiwe.
E Bwana, inua imani yake, inua imani yake.
E Bwana, inua imani yake, inua imani yake.
Mtazamaji wetu anayetutazama, anayetufuatilia, ninaachilia upako
Mtazamaji wetu anayetutazama, anayetufuatilia, ninaachilia Jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Homa, malaria, ugonjwa wa aina yoyote, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Homa, malaria, ugonjwa wa aina yoyote, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka.
Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka.
E Bwana, waangalie watazamaji wetu, waangalie watazamaji wetu, kila anayetufuatilia, kila anayetufuatilia, ninatangaza neema, ninatangaza neema juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, waangalie watazamaji wetu, waangalie watazamaji wetu, kila anayetufuatilia, kila anayetufuatilia, ninatangaza neema, ninatangaza neema juu yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Akapate mume, akapate mume, akapate mke.
Akapate, akapate mme, akapate mke, uchumi wako uinuliwe, uchumi wako uinuliwe katika jina la Yesu.
Uchumi wako uinuliwe, uchumi wako uinuliwe katika jina la Yesu. Ndoto mbaya zikaondoke, ndoto mbaya zikaondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho mbaya zikaondoke, ndoto mbaya zikaondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya, haleluya. Baba, unastahili sifa. Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa na kutukuzwa.
Unaweza, unaweza,
Jehova, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye uweza.
hakuna aliye kama wewe, unastahili sifa, hakuna mwingine zaidi yako.
Sote twende pamoja tuombe kwa ajili ya taifa letu.
Wewe ni Mungu unastahili, wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu unatosha, wewe ni Mungu mwaminifu.
Tuko katika mwaka wa uchaguzi, tuko katika mwaka wa uchaguzi, katika mwaka wa uchaguzi.
Onekana mwaka huu, jidhihirishe Yesu Kristo.
Hebu twende tuombee taifa letu. Mungu atupatie viongozi wanaotokana na yeye katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu unastahili, wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna aliye kama wewe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasogea mbele zako Bwana, tunaleta e Bwana mbele zako taifa letu e Mungu, wakati ambao tuko katika mwaka wa uchaguzi.
Tunasogea kwako Bwana, tunaleta taifa letu la Tanzania. Wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu unatosha, wewe ni Mungu una nguvu.
Yesu wa neema, tunakemea roho ya kafara, roho za kafara, tunakemea roho e Bwana za maajali zinazotokana na shetani anayetaka kunywa damu kwa ajili ya kafara.
Tupo mwaka huu ambao ni wa uchaguzi, uchaguzi wa wabunge, uchaguzi wa marais. Mungu kaonekane, Mungu kajidhihirishe, pokea msaada katika taifa letu.
Katika jina la Yesu Kristo, taifa letu e Bwana ukalipatie
Tunavunja kila roho zote za giza, tunavunja kila zote,
Yesu Kristo, tunakuja mbele zako e Bwana, kila mmoja e Bwana kwa hitaji lake, kila mmoja kwa kadri anavyokuhitaji wewe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Baba, angalia mahitaji ya watoto wako mahali hapa ambao Mungu tumekusanyika. Yesu, tunahitaji uzima, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji mamlaka yako, utukufu wako Kristo ukapate kutufunika, utukufu wako Kristo ukapate kutuongoza. Yesu wa uzima, ajili ya neema ya kumpenda Bwana, upendo wa Mungu ukayafunike maisha yetu, upendo wa Mungu ukafunike roho zetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, usituache tukaangamia, usituache tupotee, usituache Bwana tupotee katika nyakati hizi, tupotee katika majaribu ambayo shetani ameachilia juu ya kanisa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninavunja nguvu ya majaribu, ninavunja nguvu ya majaribu juu ya watoto wako katika kanisa. Bwana wa majeshi, toka madhabahuni pako Bwana, ninaachilia damu yako ya ukombozi ikakomboe watoto wako mahali hapa, wakakombolewe, wakainuliwe, wakatiwe nguvu, mafuta ya Bwana yakapate kuwa juu yao, ili nira zote za adui na mizigo yote ya adui ikapate kuanguka na nira zikavunjike kwa sababu ya mafuta, kwa sababu ya mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu yakavunje nira zote, shetani, mapepo, wachawi, washirikina, roho za kila namna zikaachie watu wa Mungu, watu wa Mungu wakaachiwe huru, wakaingie Kanaani ya Bwana, wakaingie Kanaani ya Bwana.
Wakaingie Kanaani ya Bwana, wakaingie Kanaani ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wote kwa sauti tuseme amen. Amen. Mungu awabariki.
Amen.